Siku ya leo nataka kuongea na wewe juu ya jambo moja, na jambo hili si jingine bali ni kwamba chochote kile unachoweza kufanya, chochote kile ambacho kipo ndani ya uwezo wako na unaweza ukakifanya vizuri, hakikisha kwamba unakifanya. Usirembe mwandiko kwenye vitu ambavyo vipo ndani ya uwezo wako na unaweza ukavifanya vizuri. Zembea kwenye vitu vingine, lakini vile ambavyo unaweza kuvifanya na unajua wazi kwamba vipo ndani ya uwezo wako, vifanye vizuri, vifanye kwa bidii na vifanye kwa kujituma. Hili ni jambo muhimu sana. Usije ukakaa ukaanza kusema sasa, unajua sijui kuna watu gani, sijui kuna serikali, sijui kuna vitu gani hawajanifanyia nini, hawajafanya kitu gani. Sikiliza, vilivyo ndani ya uwezo wako vifanye, na vile ambavyo vipo nje ya uwezo wako, jibu liko wazi kabisa, vipo nje ya uwezo wako. Kwa hiyo wewe kwa namna moja au nyingine huwezi kuviathiri. Unaweza kuathiri vile vitu ambavyo vipo ndani ya uwezo wako, na hivyo ndivyo unavyopaswa kupambana navyo. Kama kila mtu kwenye hii dunia ataweza kupambania vile vitu ambavyo vipo ndani ya uwezo wake, akaweza kuvifanya vizuri, akapambana navyo, akavifanya kwa hali na kwa ubora wa hali ya juu, ni wazi kwamba tunaenda kubadili matokeo tunayopata kwenye hii dunia na tunaenda kuwa na dunia ya tofauti sana. Tatizo linatokea pale ambapo mtu anaanza kulalamika na kutoa lawama kwa watu ambao pengine au muda mwingine hakupaswa kutoa lawama kwao. Inawezekana hao watu kweli wamesababisha labda maisha mabaya ambayo anapitia sasa hivi. Inawezekana hao watu wamesababisha ugumu wa maisha ambao pengine anakutana nao sasa hivi. Lakini sikiliza, wewe kuendelea kuwalalamikia hakutabadili kitu chochote kwao, na pengine wao wapo kule wanakula bata, hawana hata wakufikirii, alafu wewe unaendelea kuwalalamikia. Oh, unajua sijui ningekuwa nimefanya makubwa, lakini pengine labda serikali haijawezesha kitu fulani. Hilo jambo lipo nje ya uwezo wako. Kuna maelfu na maelfu ya vitu vipo ndani ya uwezo wako ambavyo unaweza kufanya. Oh, unajua sijui sikusomeshwa ndio maana nipo hivi nilivyo. Sikiliza, hilo limeshapita. Hilo limeshapita. Sasa wewe utaendelea kuongelea hiyo story mpaka lini? Sasa hivi inabidi uchukue hatamu ya maisha yako. Ni kweli hilo jambo lilitokea, lakini sasa umefika wakati ambapo unapaswa kuchukua hatamu ya maisha yako ili uweze kusonga mbele na ili uweze kufanikisha malengo makubwa unayotakiwa kuwa nayo kwenye maisha. Lakini swali langu kwako ni je, hayo malengo yenyewe nayoongelea hapa unayo? Hayo malengo unayo? Hiki ndicho kikwazo nambari moja, kitu kinachowafanya watu washindwe kufanikisha mambo makubwa kwenye hii dunia, kwa sababu hawajui nini wanataka kufanyia kazi, hawana vipaumbele. Kila kitu kinachokuja mbele yao kwao ni kipaumbele. Akiwa anatembea akaja mtu akamwambia turudi huko ulipotoka, hicho kwa muda huo ndicho kinakuwa kipaumbele. Lakini kama utakuwa na malengo, huwezi kuyumbishwa na mtu au kitu chochote. Ni kwa sababu una malengo, ni kwa sababu unajua wapi unakwenda. Huwa napenda kutolea tu mfano rahisi kwamba chukulia mfano umeitwa airport na una dakika 5 tu, au umeitwa pale stendi, una dakika 5 tu, unatakiwa uwahi haraka uonane na yule mtu, na yule mtu anapita tu pale na hujamwona siku nyingi, au pengine ni mtu wa muhimu sana kwako. Ni ndani ya hizi dakika 5 inabidi umefika pale, mtaongea kwa dakika 2-3, mtaonana, kisha ataendelea na safari. Je, wakati unatembea njiani utakuwa tayari mtu akusimamisha aanze kuambia sijui habari, sijui mechi jana, unajua jana Simba, sijui Yanga, sijui Manchester? Utakuwa tayari kusimama njiani kusikiza vitu kama hivyo? Eti utakuwa tayari mtu aanze kuambia sasa umbea wake, unajua yani nakwambia shoga yangu sijui nani jana alifanyaje? Utakuwa tayari? Ukumbuka una dakika 5 tu.
Na ndani ya hizo dakika 5 ni au unafika au ndo hivyo, hutaweza kukutana naye huyo mtu amepita. Unapaswa kuwa na malengo, unapaswa kuwa na vipaumbele. Kila kitu hakiwezi kuwa kipaumbele kwako. Kila kitu hakiwezi kuwa kitu ambacho unakipa nguvu na unakiwekea juhudi kwenye kukifanya. Kuna ule usemi wa Kiingereza unasema kwamba jack of all trades. Huwezi kuwa jack of all trades. Lazima kuna trades ambazo wewe mwenyewe unazichagua. Unakuwa master kwenye hizo trades. Halafu vitu vingine kuna watu wengine watakuwa master kwenye hivyo vitu. Ndio maana unaona kwa mfano kwenye hii dunia tuna mgawanyo wa vitu ambavyo tunafanya, na kila mtu anapaswa kuwa master kwenye kile kitu anachokifanya. Kwa hiyo jiwekee malengo ya wapi wewe unataka uwe master kwenye hicho kitu. Alafu juhudi zako, kazi, muda na kila kitu, nguvu, kiwekeze kwenye hayo malengo na vipaumbele vyako. Ni kwa namna hiyo ndiyo unaweza ukafanikisha malengo na ndoto zako kubwa ulizojiwekea, na ni kwa namna hiyo ndiyo unaweza kuacha kuwalalamikia watu wengine kwa vile vitu ambavyo kwa sasa hivi viko ndani ya uwezo wako. Nisikilize vizuri. Yaani naomba nisikilize vizuri. Kama tayari umefikisha umri wa miaka 18, kama tayari umetoka labda nyumbani au umeshaanza kwa namna moja au nyingine kupambana, wewe hupaswi kumlalamikia mtu yeyote kwa kitu chochote kwenye maisha yako. Sa tayari maisha ni wajibu wako. Hata kama tayari umefikisha miaka 18, kama tayari sijui umemaliza chuo, kama hujaenda chuo, elimu hiyo ambapo tayari sasa hivi umeishia, iwe ni kidato cha 4, iwe ni kidato cha 6, iwe ni sijui ni certificate, wewe sasa hivi hupaswi kumlalamikia mtu yeyote kwa kitu chochote kinachotokea kwenye maisha yako. Wewe tayari ndiye bosi wa maisha yako. Wewe ndiye unapaswa kuongoza gurudumu la kila kitu kinachotokea kwenye maisha yako. Kwa hiyo hali yoyote ile inayotokea, iwe ni nzuri, inakuhusu wewe. Hali yoyote ile inayotokea, kama ni mbaya, umeisababisha wewe mwenyewe. Sijui kaanza kuniambia, oh, unajua sijui nani sijui nani. Pambana, rekebisha kile kinachotokea. Hata kama ni changamoto, irekebishe, ifanyie kazi. Hamna sehemu, hamna kitu ambacho unaweza kufanya kikakosa changamoto. Lazima kila sehemu kuna changamoto. Lazima kila sehemu ulikuwa na plani fulani, yani nikitoka hapa nitakwenda, nitafika sehemu fulani, nitatumia dakika 15. Anza sasa kwenda, ndio unakwenda, mara unafika sehemu unakuta kwamba usafiri uliokuwa unautegemea kwenda nao haupo tayari. Hiyo ni changamoto, lakini huwezi kurudi nyuma eti kwa sababu ulikuwa unategemea usafiri na sasa hivi usafiri haupo, kwa hiyo unarudi nyuma. Hapana, unaendelea mbele. Hebu chukulia tu mfano wa kawaida ambao nadhani mfano unatupa somo kubwa sana kwenye maisha. Mfano mkulima. Mkulima anaamka na kwenda kupanda, anaenda kulima, anaenda kupalilia, anamwagilia shamba. Hivi vitu vyote, haya matokeo, kwa mfano matokeo anakuja kupata ni mavuno. Hayo mavuno hayapati siku ya kwanza anapoenda shamba, ni lazima ipite miezi. Labda kama amepanda tu mchicha ambao ni siku 21 au mwezi mmoja, lakini lazima ipite miezi. Kila siku unamwona mara siku ameenda shamba, siku hiyo mara amefika huko amepalilia, siku hiyo mara sijui amefanyaje shambani, siku hiyo miezi. Kama ni mpunga labda miezi 6. Kama ni amepanda labda miembe, miaka 3, miaka 7 hajawahi kuvuna, lakini kila siku alikuwa anaenda shamba. Kwa hiyo huwezi kukosa changamoto sehemu, na sio kwamba ndani ya hiyo miaka yote au ndani ya hiyo miezi yote hajakutana na changamoto. Kuna wadudu, siku anaenda mvua inanyesha, ananyeshewa.
Siku nyingine anaenda anajikwaa, lakini hawezi kumlalamikia mtu mwingine. Hilo ni jambo ambalo liko ndani ya uwezo wake na ni yeye mwenyewe anayepaswa kulifanyia kazi. Kwa changamoto yoyote inayotokea ni yeye anayehusika aidha kuitatua au kutokuitatua, lakini hawezi kumtupia mtu mwingine yeyote lawama. Kwa hiyo lawama zinazotokea, lawama unazozitoa wewe, hao watu unaowapa lawama, sijui mama, sijui mama mdogo, sijui shangazi, sijui nani, hizo lawama sio za kwao. Kama nilivyokuambia, kama tayari umefikisha miaka 18, kama tayari umemaliza elimu yako kusoma, sasa hivi beba jukumu la maisha yako. Anza kufanyia kazi yale unayotakiwa kuyafanyia. Weka malengo, kuwa na ndoto kubwa, anza kuzifanyia kazi hizi ndoto. Kuna siku utakuja kunishukuru kwa sababu ya haya ninayoongea hapa siku ya leo. Anyway, kwa leo naomba niishie hapo. Mimi naitwa GODIUS RWEYONGEZA kutoka Songa Mbele Consultants, na nimeandika vitabu kadhaa ambavyo wewe mwenyewe unaweza kunufaika navyo. Kitabu cha kwanza ambacho siku ya leo ningependa ukione ni hiki hapa, kinaitwa Nguvu ya Vitu Vidogo Kuelekea Mafanikio Makubwa. Ni moja ya kitabu amazing sana, kina vitu vizuri na kimekuelekeza kwamba hayo malengo, hizo ndoto, hivyo vitu unavyotamani kuifanyia kazi kwenye maisha yako, hutavifanikisha kwa siku moja wewe. Hutavifanyia kazi kwa siku moja na vije kwenye uhalisia. Vinahitaji kazi, vinahitaji mchakato, vinahitaji uanze kuvifanyia kazi, halafu ndiyo utakuja kupata matokeo makubwa. Alafu nakumbuka nimekwambia uwe na ndoto kubwa, uwe na malengo makubwa. Kwenye hili huwa napenda kuambia watu kwamba kuwa na ndoto kubwa kama vile utaishi milele, alafu ishi leo kama vile unaenda kufa kesho. Kama hiyo imekuingia, ebu twanga namba ya simu 0684 408 755 sasa, ili uweze kujipatia nakala za hivi vitabu. Halafu ninavyokujua wewe, baada ya kuwa umepata haya, baada ya kuwa umejifunza hapa, utaanza kuniambia ujamaa yani kaongea point, yani hapo point tupu hapo, halafu hutachukua hatua. Kama nakuona vile hutachukua hatua. Sikiliza nikwambie kitu, huwezi kupata matokeo bila kuchukua hatua. Hakuna kitu kama hicho kwamba ni matokeo, yani unalala alafu then kesho yake matokeo yanakuja yenyewe. Hamna kitu kama hicho. Lazima uchukue hatua. Lazima uchukue hatua ili uweze kupata matokeo unayotaka wewe. Na kitabu kimoja hapa kinaitwa Maisha ni Fursa, Zitumie Zikubebe. Sharti uwe tayari kuzitumia fursa zinazokuja kwenye maisha yako. Sharti ukubali kupambana, kuzipambania ndoto zako, kuzipambania na kuzitumia fursa vizuri. Hivyo ndivyo vitabu ambavyo kwa siku ya leo ningependa uweze kuvipata. Na kupata hivi vitabu ni rahisi sana. Namba ya simu unayopaswa kutumia ni alama ya kujumlisha 255 684 408 755, 0684 408 755. Piga simu popote pale ulipo nchini. Kwa wale walio nje ya nchi tumia WhatsApp. Njoo tuwasiliane, njoo upate hivi vitabu. Sasa hiyo ni kwa vitabu. Kama ungependa kupata training, ungependa kupata mafunzo direct kutoka kwangu, ungependa kupata programs zangu, tumia namba ya simu ambayo ni 0678 408 700. No. Tumia alama namba ya simu 0678 84 83 96, 0678 84 83 96, au alama ya kujumlisha 255 kama upo nje ya nchi, alama ya kujumlisha 255 68 678 400 bwana hivyo bwana, 0678 84 83 96.